Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye The Heavy Talk Podcast, sehemu ambayo tunazungumza mambo mbalimbali mbali, lakini pia kurasa za watu mashuhuri zinafunuliwa hapa. Na siku ya leo studioni nipo na Ndutu, na si peke yake, amekuja na msanii wake ya atakuwa nao hapa kuzungumza mambo mbalimbali. Kwanza kuhusu tasnia ya comedy, lakini pia lebo yake ambayo amekuja kuintroduce siku ya leo hapa. Karibu sana Ndutu, studio za TBC Digital.
Asante sana kaka. Shukrani sana.
Karibu sana, na muona na msanii wetu yuko hapo.
Eh.
Ya kwanza kabisa nataka kufahamu safari yako ya uchekeshaji.
Mm.
Tunafahamu kwamba tunapokuwa wadogo tunakuwaga tunafanya vitu vingi au tunakuwa tuna vipaji vingi sana, lakini changamoto kubwa ni kugundua kati ya vitu ambavyo, kati ya vipaji mtoto alivyo navyo au tunavyokuwa navyo kwenye umri wa utoto, ni kipi ambacho kinaweza kukupa hela huko mbeleni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe story ikoje kwa upande wako?
Mimi nafikiri kuchekesha nimeanza tangu nikiwa mdogo, kwa sababu mi asili yangu ni mtu ambaye napenda sana kuongea, napenda sana matani, yani sehemu nilipo mimi napenda utani mwingi, watu ile watu hata tumtanie mtu watu acheke nini hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tokea kipindi nasoma shule ya msingi nilikuwa ni mtu wa kelele kelele sana darasani, kuchekesha watu.
Mm.
Kwa hata tulipofika kuanzia darasa la tano ile kwenye kuaga la saba, kuna yale maigizo mnakuwa mnaigiza kwa ajili ya mahafali.
Mm.
Kwa hata karakta ambazo mimi nilikuwa nikicheza kwenye ile maigizo ni zile mara mtoto, mara huyu ni mwizi, mara ni mvuta bangi, mara ni jambazi, yani hizo.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo part yangu ikawa inafurahisha sana. By that time mimi nilikuwa sijui kama ni mchekeshaji.
Mm.
Mimi tu napenda tu vile nimeigiza, watu wamecheka, wameenjoy kwenye sherehe hivyo.
Eh.
Kwa hiyo nilipofika mwaka 2016 pale sasa ndo rasmi nafikiri nianza kufanya ile kwa kutambua.
Mm.
Nilikuwa form 3 kwa sababu kuna shule moja St James Kigoma Sekondari ndo nilisoma, ilikuwa na talent show.
Mm. Mm.
Mimi by that time nilikuwa najua nitakuwa mtu wa kurap, kuimba zile, si unajua.
Mm.
Ndio kipaji ambacho yani nilikuwa naona yani oya hapa.
Eh.
Hapa wakina Roma Mkatoliki wakina nani ndo role model zangu.
Sahihi.
So baada ya kuhamia ile shule 2014 form 1 nikakuta pale kuna talent show, nikawa napenda sana hiyo kurap.
Mm. Mm.
Sasa siku moja kuna marafiki zangu kwa ni form 2, mimi nipo form 1, nikakuta wanafanya mazoezi kama rehearsal hivi.
Mm.
Kuna character moja ikawa imewashinda. Mimi nikawa naelekeza, nipo nachungulia form 1 wamenikataza kuingia. Nikamwita yule mshikaji nafahamiana naye, nikamwelekeza yule pale acheze, aongee hivi 1 2 3, acheze hivi itakuwa noma.
Mm.
Akaipenda ile idea, akaenda akawasimulia.
Mm.
Sasa aliyesimuliwa alikuwa hawezi. Yaani walivyosimuliwa ni hicho asimulia. Wakaona ni kitu noma na kinachekesha. Sasa wakucheza ile character akawa haiwezi. Ilikuwa ni character ya kuiga sauti ya Muhafu, kuna punch aziongee.
Mm.
Kwa jamaa hawezi. Yule mshikaji mwenyewe na yeye alikuwa ananifahamu akasema, kama mimi nishinda basi aje aigize tu yeye ili mradi mchezo uwe mzuri.
Mm.
Kwa akaniambia njoo muoneshe, nikaingia nikapiga pale nikapiga moja perfect.
Mm. Mm.
Kwa akasema kuanzia leo utakuwa ili kundi na utaperform. Kwa ndo hiyo sasa talent show ilikuwa siku ya Alhamisi saa 4 afu jioni ndo talent show. Baada ya nani tukakutana tena tukaenda tukaua sana.
Mm.
Sana. Sasa yani ile ni form 1 nimekaa wiki kama mbili nikawa maarufu shule nzima. Kwa dogo mmoja ni mwehu, ni mwehu, ni mwehu, ni walimu wakuja kunitafuta hiyo.
Mm.
Kwa kuanzia pale walimu sasa ndo wakaanza kusema wewe ni mchekeshaji sio mtu wa kurap.
Mm. Eh. Okay. Kwa hiyo walimu ndo walianza kugundua talanta yako.
Wenyewe ndo walianza kuniswitch.
Sawa sawa.
Mimi nataka ni rap na naandika.
Mm.
Kwa kwenye talent show wakawa wananikataza kurap. Wakawa wanasema ili urap inabidi kwanza uchekeshe.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya maigizo yao naua, alafu ndo nakuja na rap.
Sawa sawa. Mm.
Sasa kwenye kurap yani nikaanza kuona mimi mwenyewe yani ile mashabiki sina sana.
Sawa, tumewahi kukuona pia kwenye majukwaa makubwa ya uchekeshaji, lakini pia sasa hivi wewe ni kati ya content creator, lakini pia mchekeshaji ambaye unafanya vizuri huko mitandaoni.
Mm. Mm.
Ya kwenye majukwaa makubwa kama Cheka Tu umewahi kusimama, si ndio?
Mm.
Ulifikaje Cheka Tu kutoka shuleni sasa hapo mpaka tukaanza kukuona kwenye jukwaa la Cheka Tu, ilikuwaje?
Mm. Sawa. Sasa kipindi nipo pale, story nyingi mimi za sanaa yangu zinaanziaga St James.
Mm.
Kipindi nipo St James Kigoma Sekondari, baada ile kuwa maarufu afu noma nikapendwa shule nzima hadi walimu wakanipaga uongozi wa talent show.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa kama host.
Mm.
Sasa nikawa nikihost nachekesha sana, yani kuna ile kuongea ongea nini, nikazoea. Baada ya kufika form 4 kuna mwalimu mmoja tena akaniambia ukimaliza form 4 anza kujifunza UMC. Kwa nikawa nikifanya UMC na nakuwa na utani mwingi, uchekeshaji kwa watu wakawa wanapenda.
Mm.
Nilipofika advance nikakutana na wanafunzi waliotoka Dar advance.
Mm.
Sasa kuna zile sherehe za Kasfeta, sijui Wata, Uwima, sijui YCS.
Mm. Mm. Sahihi.
Kwenye kufanya fanya zile watu wakawa wananiambia ni wewe kama MC Pilipili, mimi sasa hivi hata simjui.
Yeah.
Ndo akaanza kuniambia oya, da kuna kitu kinaitwa Cheka Tu.
Mm.
Wakati huo imeanzishwa 2018, sasa mimi hiyo nipo form 5 2019.
Mm. Mm.
19 hiyo. Kuna Cheka Tu, kuna kina Jul Master, kuna nini, najua anasoma kama wewe.
Mm.
Jitahidi mwanangu uje chuo. Da, uje Cheka Tu.
Yeah. Sawa sawa.
Tukanunuaga TV shule pale Advance.
Mm.
Kwa hiyo watu wakawa wanaangalia mipira, mimi sio mtu wa mipira sana.
Mm.
Kwa kuwa mimi nilikuwa kiongozi pale na watu walikuwa wana appreciate kile kitu ninachofanya.
Mm. Mm.
Ikawa MC Pilipili nakumbuka hicho kipindi kwa gana kipindi chake TBC. Nafikiri kwa siku ya Alhamisi jioni hivi kama saa 1, kama sio Alhamisi Juma, ya Alhamisi.
Mm.
Kwa hiyo ikifika ule muda wanabadilisha, ilikuwaga ni Jumamosi bana, kitu kama hicho. Kama umeangalia mipira ikifika ule muda wananiita, wewe muda wa kipindi chako.
Sawa sawa.
Wananikia na muangalia MC Pilipili nini vile. Kwa nikaanza kujifunzia sasa pale.
Kwanza kujifunza.
Nikaanza kufanya practice kwenye sherehe zile za shule, vijijini, nikawa naenda nafanya UMC, kwa nikawa nachekesha.
Mm.
Kwa nilivyofika Dar, idea nikawa nayo.
Mm.
Kwa hiyo nilivyofika Dar wakati nimeripoti tu chuo, nimepata mabibo hostel.
Sawa sawa.
Yaani mimi baada ya kupata tu mabibo hostel, kesho yake nikaanza kutafuta Cheka Tu.
Cheka Tu.
Umeona
Kwa hiyo MC Pilipili ni mtu ambaye ulikuwa ukimtazama kama role model.
Sana. Sana. Hata mwanzo uchekeshaji wangu wengi, hata uvaaji watu, wewe mwanangu style yako kama MC Pilipili unaji fulani nini zile za shule shule nini hivyo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Kwa sasa hivi umemaliza chuo au bado unaendelea na masomo?
Nishamaliza hadi nishasahau. Nimebaki nadaiwa boom tu hapa.
Kwa sasa mara ya kwanza familia yako inakuona kwenye stage ya Cheka Tu. Walichukuliaje hilo swala?
Kwanza nilikuwa sijui.
Mm.
By that time mimi ni mtu ambaye katika maisha yangu sipendagi kuforce vitu.
Mm.
Yaani ali bro mimi najua bro naomba nafasi.
Mm. Mm.
Mimi nafanya. Ukiona najua niite, ukiona sijui niache. Siku nikijua utaniita. Kwa hiyo mimi wakati pale Cheka Tu nimekaa karibia mwaka mmoja na miezi hivi. Wenzangu wanakuja wanapanda, mimi nikasema time yangu ikifika wataona.
Mm.
Kwa hiyo ikafikaga time tulikuwa tunafanya weekly edition. Yaani kila Ijumaa tulikuwa na show.
Sahihi.
Sasa ilikuwa ikirekodiwa afu inaruka kama live Jumapili.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikafanya, sikujua kama itaruka.
Mm.
Kwa sasa Jumapili mimi nilikuwa na harakati gani sijui nipo hicho kipindi ndo nipo mwaka wa pili sasa. Nipo mageto nikashangaa mama ananipigia simu. Aisa nipo nakuona live. Live wapi? Na sina kuona hapo unachekesha. Nachekesha hii. Sasa sielewi.
Mm.
Alikuwa amefurahi sana, akaniambia Wasafi, ndo nikakumbuka. Kwa hiyo nilifurahi sana sana.
Mm. Kwa familia umemtaja mama yako ni supporter mkubwa sana wa unachokifanya, si ndio?
Mama amekuja kuwa supporter baada ya kupata hela. Mwanzoni alikuwa hataki kabisa.
Lakini before alikuwa hataki kabisa.
Alikuwa anataka mimi nikasomee ualimu. Kwa sababu mimi hadi chuo nimefika nilikuwa nasoma Bachelor of Art in Film and Television Art.
Ah. Eh.
Mimi nataka nisomee sanaa ili isinisumbue.
Sawa sawa.
Mambo ya usiku nijisomee, sijui nifanye nini kwa ajili ya mtihani. Kwa hiyo alikuwa yaani haamini huku. Unajua wazazi wetu wamekuwa kwenye kile kipindi ambacho vijijini wenye hela ni walimu, askari, madokta, maana siko wanaona tu kisha kuwa mwalimu at least maisha umetoba.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Sasa mimi naona dunia sasa hivi wenye hela ni watu wanaotumia simu na kamera kushuti.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukaa hapo.
Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi umesema kwamba umeshamaliza chuo, kwa wewe ni msomi lakini pia unafanya comedy na content pia.
Yeah, at least.
Kujitambulisha kama mchekeshaji kwenye familia, labda kwenye kikao cha familia kwamba mimi ni Ndutu, msomi wa chuo kikuu, lakini kazi yangu kwa sasa hivi ni mchekeshaji. Kuna ugumu wowote?
Hamna.
Hamna ugumu.
Kwa sababu siombi hela kwa mtu. Yaani ugumu wa kutambulisha kitu cha kwanza kama hujitegemei ndo kuna changa, hata kama unafanya kazi gani ukiwa tu hauna hela basi.
Eh. Mm. Mm.
Ndio maana kuna mtu mmoja alisemaga hakuna mtu mwenye hela mjinga.
Mm.
Yaani hata kama hajasoma na nini, akishakuwa tuna kibunda basi. Kwa mimi hainipi ugumu kwa sababu wengi wameshaniona katika mazingira ambayo hawakuzania hata kama kuna mwanafamilia anaweza akafika.
Sawa sawa.
Kwa kuonekana tu kwenye TV kwenye familia zetu si ni kitu kikubwa sana.
Ni kitu kikubwa.
Yaani kwamba he yupo TBC Digital, mara he yupo sijui wapi, yupo wapi.
Mm.
Kwa kwetu sisi hicho ni kitu kikubwa. Alafu kuna shida ndogo ndogo zinatokea, hata kama wanakupa kama taarifa wanahisi usaidiwa, wanashangaa umesaidia. Kwa hiyo unajitambulisha na unaonekana sawa.
Okay, sawa. Miaka mingapi upo kwenye tasnia ya comedy?
Ukijumlisha na ile ambayo ya kulazimishwa,
Nataka ile ambayo umeanza kufanya professionally kabisa.
yani ile rasmi professional.
Yes.
Mimi nimeanza kufanya serious comedy 2023.
2023.
Ndo yani ndo ile serious sasa nimemaliza chuo sasa hapa natafuta hela kwenye comedy.
Kwa miaka mitatu sasa hivi. Yes.
Ila tu ile ya kufanya kwa kupenda, yani ni kitu nakipenda nitokea 2000 sasa hiyo na 16 wakati nipo form 3.
Sawa sawa.
Ndio pale sasa nianza kufanya tu kama kitu, walimu ndo wamesema nifanye. Baadaye nikaanza kufanya kwa kupenda hiyo. Lakini ile kama source of income ni 2023.
Comedy imekupa vitu gani kwenye maisha yako? Au imekuja na neema gani kwenye miaka mitatu hiyo ambayo umekuwa ukifanya comedy?
Cha kwanza kabisa siwezi kukataa comedy, kati ya mafanikio ambayo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi ni kwanza imenipa watu, lakini pia kuna namna maisha yangu yamekuwa rahisi, yani kuna sehemu naaminika kivyepesi tofauti na ningekuwa labda hata nafanya kitu fulani ambacho sijulikani.
Sawa sawa.
Lakini pia nimeweza kushika mkono vijana wenzangu, nimefungua music label.
Yes.
Comedian wa kwanza kuwa na music label, na sisi ndo tunaenda kuleta Grammy Tanzania na msanii wangu huyo hapa.
Okay.
Umeona? Ya hivyo.
Sahihi. Tuanze hapa hapo kwenye lebo. Umeita jina gani?
Ni low budget music label.
Kwa nini umeamua kuita Low Budget?
Aha.
Low Budget hapo, hebu tuanzie hapo. Kwa nini umeamua katikati ya majina yote ambayo wenzako wanaita lebo zao, wewe ukaamua kuita Low Budget?
Low budget.
Yes.
Mimi ni comedian. Cha kwanza, comedian ni watu ambao tunapenda kuishi kwenye uhalisia wa maisha yetu. Yaani sisi ni watu ambao tunaishi na society.
Sawa sawa.
Sasa ni ngumu sana ningeanza kujiita labda hi sijui nini, mara next sijui nini, wakati tupo hapa hapa. Kwa hiyo
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajiita labda expensive gang, sijui nini nini, expensive life na nini, yes.
expensive gangs, sisi sio expensive. Sisi nimejiita hivyo kwanza ni kutia huruma kwa jamii. Yaani nikikufuata bro, naomba unisaidie. Wewe lebo gani low budget? Kabisa hapo unajua huwezi ukaniomba milioni.
Sasa kimaslahi hapo Ndutu, hauoni kama hata watu ambao watakuwa wakikufuata kufanya kazi na msanii wako watakuwa wanakupa hela hiyo hiyo ndogo, au hawatataka kugharamika sana kwa sababu we mwenyewe tayari umejitambulisha kama low budget?
Hapana. Ni low budget. Ah, sawa. Sasa ipo hivi. Yaani watu hawakulipi kulingana na jina. Watu wanakulipa kulingana na service unayotoa. Unaona hata jina langu Ndutu. Mwanzoni kabla ya mimi kuwa hivi nilivyo leo, ulikuwa ukilisikia unaona jina la ajabu sana. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa silipendi. Yaani nikifika sehemu najitambulisha, naitwa nani? Emmanuel Ndutu. Ah! Ndutu hey. Basi tutakuita hilo Ndutu. Yaani sasa waniti kama jina ni kama tibuzi.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini baada ya kuwa sasa hivi nilivyo, Ndutu ukitaja sehemu ni jina. Kwa hata low budget kuna muda ikifika utaita low budget, utaita natoka LBM.
Sahihi.
Umeona?
Sawa
Kwa sababu gani? Ameimba vizuri, nyimbo ni kali, zinaondoka. Umeona watu wanampenda. Kwa hiyo na sisi tutafika hapo inshallah.
sawa. Bwana, tuje kwa msanii Danix.
Naam.
Bwana, kwanza lebo inaitwa Low Budget, lakini nikiangalia ulivyotupia hapo naona kama kuna gharama kubwa zimetumika hapo.
Yeah.
Hamna lolote.
Hamna lolote. Au ndo ambapo hela haifiki tunaweka ubunifu, mambo ya creativity.
Mambo ya kuazima pia. Yaani sisi bado tupo tunajitafuta.
Si ni low budget.
Sa Danix, niambie ulikutana wapi na Ndutu na mara ya kwanza analeta wazo la kufungua lebo na wewe uwe msanii wake wa kwanza kwenye hiyo lebo? Ilikuwaje, ulilipokeaje? Tuanze na ulikutana vipi na Ndutu?
Kukutana naye hapo inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ni brother wangu pia. Ni ndugu yangu. Mimi nilikuwa nafanya mziki, ananiona naye anafanya mambo yake ya comedy. Yeah. Sasa imefikia tu muda sahihi na alikuwa anapenda pia ninachokifanya.
So sana.
Ulikuwa upendi sana.
Kwa hiyo akapata hilo hapo wazo.
Yes.
Akaja akanishirikisha, tukaongea na nilivyomsikia yani mipango yake ambayo ameipanga ni mizuri kabisa na inaweza kanifikisha hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa ukakunjua moyo ukaingia. Sasa Ndutu, lebo ni kitu kikubwa sana sana sana, na tumeona wasanii wakubwa ambao tunaamini wana hela, yani tasnia imewapa hela nyingi, wanachemka kuzisimamia lebo zao. Wewe unadhani utawezaje kusimamia hiyo lebo yako katika hali ambayo unasema pia mitonyo hauna? So far kwanza lebo inamiliki vitu gani?
Lebo sisi tunamiliki nguo tu.
Lebo yetu tunamiliki nguo na muziki yeye kama assets.
Nguo kama asset. Ehe.
Na tumemnunulia msanii godoro, anaishi, yani tunazingatia basic needs.
Okay, sawa. Haya, hebu tuanze hiyo. Utaweza vipi kuisimamia hii lebo wakati ambao umesema kwamba lebo haina pesa za kutosha za kujiendesha?
Cha kwanza mimi ninachoamini, sisi tuna watu, yani tuna watu hao wanaotutazama, wanaotufuatilia, wanaotusupport. Huo ndio mtaji wa kwanza ambao kupitia wenyewe sisi tutapata fedha za kuanzia mwanzoni hapa kwenye ndoto yetu ya kwenda kuleta Grammy Tanzania. Kwa kitu pekee ambacho sisi tunawahakikishia ni kuwapa mziki mzuri. Hilo swala la kwanza kufeki kwamba sisi tumemnunulia msanii clown, sijui anaishi wapi, au siku tunagombana ndo msanii akuja kusema alikuwa analala studio, sisi hatuna. Sisi tupo kwenye maisha halisi. Tukipata tunaambia tunacho, tukikosa hatuna. Kwa hiyo sisi, mimi hata nisumbua sana kwenye kummanage kwa sababu tunaishi kwenye mifumo ya maisha ya uhalisia. Tupo stage ambayo kwanza tunataka watu wasikilize mziki mzuri. Watakaposikiliza platform zitatupa hela, tunaweza tukapata matangazo, sisi ndo tutaendelea hivyo. Kama itatokea hela kubwa ikapatikana, at least msanii anaweza akahama sasa huko anapoishi, tukamtafutia sehemu nzuri, tukaanza kuwekeza. Lakini kwa sasa hivi tunategemea sana support kutoka kwa wadau mbalimbali.
Kwenye swala la mikataba ikoje hapo? Maanake mikataba mingi tunaona kama ni pasua kichwa. Wasanii wengi ambao wametoka kwenye lebo kubwa hapa Tanzania wamewahi kulalamika kuhusu mambo ya mikataba, na mambo haya yanakuja kuibuka baadaye wakishaachana na lebo zao. So kwanza wewe Danix, umesainishwa mkataba wote au ni ile mpo tukishikaji?
Yaani hiyo hapo ni iko professional.
Ehe.
Tumesaini mkataba.
Yaani kipengele cha kwanza kwenye mkataba, msanii inabidi alete Grammy Tanzania.
Ikitokea hajaleta inakuwaje?
Viboko uwanja wa Taifa, tunaandaa show ya kumchapa viboko. Kwa sababu mwisho wa siku taifa letu hatuwezi kukaa miaka yote hii hatujapata Grammy.
Kweli kabisa.
Na hiyo issue ya mikataba kwa sasa hivi sisi hatuna ile sijui ukitoka bilioni. Hapana, bado sijawekeza chochote, ni magodoro. Yani tuna support. Mwisho wa siku wasanii ni wengi sana mtaani, ni wengi. Na sababu pia mimi kuita low budget ni ku inspire wasanii wengine ambao wanaamini ili waanze kutoa nyimbo, waanze kupush vitu vyao, ni mpaka atokee mtu awekezee mamilioni ya fedha.
Sahi.
Lakini pia kuna unaweza ukafanya nyimbo zako, watu tunakutana na nyimbo TikTok ina trend, baadaye ndo tunakuja kujua huyu msanii ni fulani, ndo watu wanaanza kumzingatia. Kumbe unaweza ukaanza kujipush mdogo mdogo, baadaye watu wakakukuta unafanya unachokifanya. Kwa hiyo mimi mkataba wa kwanza nilionao huyu kipengele ni hicho, alete Grammy Bongo na tutaileta. Yani stani hatujui tunailetaje, tutafanyaje, ila sisi tunahakikisha Grammy inafika Bongo. Lakini cha pili ni watu wamjue yeye ni nani, anafanya nini, anaimbaje. Kwa kama atatokea mtu ambaye atasema kabisa bwana, mimi na uwezo wa kuweka hela kwa huyu dogo, anakuja mimi namkabidhi, anakuja tu na mkataba wake na usoma.
Kwa huko bwana, hiyo anatoka kwenye lebo sasa. Unamwachia anaenda kwenye.
Anatoka ila anakuwa anampimia kwa mbali hela za vocha nini.
Okay, sahihi. Sasa Danix, unadhani wewe unahitaji nini ili ufanye vizuri kwenye tasnia? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna vijana wanapiga kazi kweli kweli. Ukiangalia kama Mario, kina Mbosso, ni watu ambao wanasikilizwa na wame maintain kwenye game kwa muda mrefu sana. Sasa wewe pale unahitaji nini? At least kusogea au hata kuwapiku, kwa sababu game ni ya moto kweli kweli huko.
Yeah. Mimi nahitaji wanipe sikio lao. Na vitu vizuri nimeandaa kwa ajili yao na naamini ninachokifanya.
Unaamini kwenye unachokifanya.
Ndio.
Unapata msanii kama huyu, Mungu akupe nini?
Okay, sawa. Bwana Ndutu, meneja.
Na
Nimependa namna ambavyo unatumia pia content kumpushi msanii wako. Kuna video kadhaa nimeziona kwenye page yenu pale, mmeposti. Unadhani ile inaweza ikasaidia kumpeleka mjini?
Yeah, inasaidia kwa sababu hata hao wasanii akitoaga nyimbo wanatulipa sisi ili tufanye vile ambavyo namfanyia huyo. Kwa hiyo mimi pia nipo na niwashukuru sana comedian wenzangu.
Sawa sawa.
Comedian wapo baadhi wamenisupport sana.
Sawa.
Kuanzia siku imetoa wamepost nyimbo zetu nini, tunasapotiana sana comedian. Kwa hiyo tutajisupport na tutafika. Uzuri lebo yenyewe ishajieleza ni low budget. Atakaye tusupport sawa, ukiwa hata sawa, ila hatuna hela ya kumlipa mtu yoyote. Umeona? Ila tutafika na Grammy tutaleta.
Okay. Yeah, umezungumza kitu kimoja hapo imenifanya nikumbuke. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna kelele nyingi mtandaoni, watu wakisema kwamba mara nyingi wasanii wa Bongo Flava ni kama Wanawaacha nyuma comedian kwenye mambo yenu, lakini kwenye mambo yao wao wanakuwa mstari wa mbele kuwaita ili mje kusaidia kupush tukio lake, nyimbo yake au jambo lake lolote. Haujafikiria kutumia baadhi ya wasanii pia upate kolabo?
Sijafikiria na sitaki.
Kwa nini?
Yaani tunataka tuoneshe wasanii kwamba pia wasanii sisi comedian tuna nguvu ya kutengeneza msanii mwenzao. Yaani wakituona wajue sisi tuna uwezo wa kumtengeneza msanii mwenzao, ila wenyewe hawana uwezo wa kutengeneza comedian.
Kwa hiyo una uhakika Danix anaweza kucompete na wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye game?
Ana uwezo na anawashinda. Yaani wanachomshinda yeye ni wanahela. Kwamba wanaweza katoa nyimbo akalipa platform fulani pigeni, akalipa watu fulani pigeni. Ila ukija kimuziki, kuna muziki na nyimbo.
Sawa sawa.
Ukija kimuziki dogo anajua. Kasoma Tasuba huyu. Ehe, kwa hiyo yani mimi yani Udina Tasuba mtushinde nyinyi watu wa mtaani. Ala.
Sasa tumsikie msanii. Nataka uchague kati ya nyimbo zako tatu, nyimbo moja ambayo unadhani hii ni kali.
Yeah.
Na ukiimba hapa, mimi nataka tu akapela ya sekunde kadhaa tu, sekunde 20 ngapi hivi.
Okay.
Ukiimba hapa basi anayekutazama sasa hivi atasema kweli hapa msanii yupo na Grammy italetwa hapa Bongo.
Yeah.
Sasa hapa usiniangushe. Toa sauti, hapa ndo mwanzo, wewe sijua nani anakuangalia, umepata mtonyo, lebo tumetajirika. Twende kazi.
Mimi sijiwezi kwako,
Mashallah.
wewe si umeniroga, nifanye vile upendavyo, mapenzi zidisha uroda, sisi tupo, wazazi wapo, tule kiapo mbele ya mashuhuda.
Umeniroga. Sisi tupo. Mama. Basi watakuloga, basi watakuloga.
Bwana, huyo ni Danix.
Unasemaje kwanza hapo?
Mimi nampa 100.
Kuna nini? Grammy tunaleta Bongo. Tusipoleta Grammy tunaahidi mtuchape viboko uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa. Basi sawa, uzuri ahadi imeitoa nyinyi wenyewe.
Sisi tuna akili timamu. Tusipoleta Grammy Tanzania, mtuchukue uwanja wa Taifa kiingilio bukubuku. Mtuchape viboko. Mimi na msanii wangu hapa.
Sawa, mimi nitatoa kenta moja ya hivyo viboko ambavyo vitatumika kuwatia stiki. Bwana sawa. Kuna kitu kimoja nataka nifahamu, una maoni gani? Kumekuwa kuna tuseme kuna kawaida ya wasanii wa Bongo Flava, lakini hata nyinyi comedian kuingia kwenye migongano fulani, kutupiana maneno ya hapa na pale, au tuseme tu ni bifu kwa ujumla. Wewe unaamini nini kwenye bifu? Linasaidia kupush kazi za sanaa ikiwemo labda comedy au music?
Inaua. Yaani hairudishi nyuma, inaua kabisa.
Inaua.
Kwa sababu mimi naamini kitu kizuri huwa kinaenda pasipokuwa na kiki, yani kitu chochote ambacho kwamba utangulize negative au positive watu wakuzungumzie ndio ulete kazi yako. Hapana, tume na mifano ya kazi ambazo watu wakitoa bora na zinaondoka. Gabu ametoa ile short film ya yule chifu sijui wa Wahehe sijui.
Yeah.
Yeah.
Umeiona ile?
Nimeiona.
Hajaifanyia kiki yote lakini imeenda na imefika hadi sehemu ambazo movie zingine hazijafika.
Imeenda. Sahihi.
Kuna wale sijui wa South Africa wale akina Uche Montana sijui akina nini nini.
Sahihi.
Wametoa nyimbo filamu yao, yani wewe ufuatilii vitu ile unasikia watu wanaizungumzia. Kuna watu wanatoa filamu hapa, watu walifanya kina Still K to Date sijui hawajafanya chochote lakini kitu bora kinaondoka.
Kimeondoka.
Sasa tunapoanza kutanguliza vitu negative mbele ya kazi, tunawaaminisha watazamaji kwamba bila kufanya kitu cha backup hawawezi kutusikiliza. Na ni dalili mojawapo ya wewe mwenyewe kutokujiamini kwenye creativity yako. Mwenyewe umeshaona hichi kitu ni kibaya. Nikikiingiza sokoni kimya kimya, kitapita kimya kimya na hakuna atakayejua. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza mazingira hata ya kizazi kinachokuja kuanza kuamini kwamba ili mtu toe kazi watu wakuzingatie, ni lazima labda uachie video chafu. Ni lazima uigize umegombana na mtu fulani. Ni lazima ufanye kitu fulani. Kwa hiyo sasa mtajikuta sio comedy tena wala sio muziki. Inabidi muwe waigizaji.
Sahihi. Kuna kiongozi mmoja aliwahi kuulizwa, unadhani tatizo la ajira litaisha lini hapa Tanzania? Majibu yake mimi niliyapenda kwa sababu alijibu akasema kwamba tatizo la ajira litaisha pale ambapo vijana watakubali kufanya kazi kwa kushirikiana. So, maana yangu ni nini? Tumeona kwa mfano kwenye hizi content, tumeona kwenye music, vikundi kadhaa ambavyo vijana wanakubaliana kufanya kazi kwa pamoja, na hata kwenye biashara tuseme, huko mtaani tunaona.
Wamekubaliana kufanya kazi kwa pamoja huwa havina mwendelezo mzuri, kwamba watu wataanza baada ya kupata majina au biashara ikianza kuwaingizia pesa, unashangaa wamegombana, wametengana, kila mmoja anashika 50 zake. Unadhani kwa nini ni changamoto kubwa vijana kufanya kazi kwa pamoja?
Kwa mimi ninavyofikiri, changamoto ya kwanza ni utofauti pia wa mtazamo. Utofauti wa mtazamo, lakini ile tunaita ni goals sijui, yani malengo. Yani tunaweza tukasema mimi na wewe tufanye kazi pamoja.
Yes, malengo yanapishana.
Mimi malengo yangu ni labda tuje tupate hela kuna hela nyingi baadaye naiona ndo tutapata. We malengo yako unataka ujulikane hapo upate mademu. Yes, umeelewa? Kwa kuna mmoja malengo yake yakitimia, yani anawahi kutimia kabla ya mwenza.
Kabla ya mwenzake.
Kwa huyu ambaye malengo yake yalishatimia, ile spirit au nguvu ya kufanya tena kazi inapungua. Inaenda kutimiza sasa, inaanzisha plani mpya ya kufanya baada ya kutimiza ile ndoto aliyokuwa ameipata. Kwamba nilikuwa nataka sasa nifike hapa nipate mademu, nimeanza kuwapata, nifanyeje? Kwa ndo hapo muda wa kushuti atakuwa na chati. Njoo tushuti saa 6, anakuja saa 9. Kwa sababu yeye malengo, ndoto yake imeshafanya nini?
Okay.
Imetimia.
Kwa maana hiyo sasa wewe na msanii wako Danix pale. Tena nataka yeye alijibu hili. Mnajiona mkifanya kazi kwa muda gani pamoja? Au ndo ile malengo ya Danix akianza kupata bebe kali nini, anaachana na wewe, anaona huyu Ndutu bwana, mimi ngoja nijitenge nijitegemee.
Sema malengo yetu ya kufanya kazi tuishaweka bayana, ni mpaka Grammy ije kwanza.
Danix unasema nini kwenye hili?
Mpaka Grammy ije.
Mpaka Grammy. Ikichukua miaka 20 mtakuwa pamoja kwa miaka 20.
Yaani mpaka Grammy ije.
Alafu hawezi kufika sio mbali.
Sio mbaya.
Grammy kuileta. Yaani hapa katikati ya miaka 10 hapa Grammy inatua hapa. Vyombo vya habari vyote. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivi wewe kwa upande wako Ndutu, kipi ambacho kinakuuma zaidi au kipi ambacho kinaweza kukuumiza zaidi kati ya mtu kutumia idea yako ama uchekeshe, yani utoe jokes kwa watu na wasicheke? Kati ya hivyo viwili kipi ambacho kinakupa maumivu?
Yani at least ni hiyo nikichekesha watu wasicheke. Hicho at least waga inaniuma. Ila hii ya mtu kutumia nani vitu vyangu huwa mwanzoni kwaga naumia. Ananiigia sio nini nini. Lakini kuna level nimefika nikaja kugundua kumbe ni sometimes ni njia ya mtu kuonesha ana appreciate kitu unachofanya, lakini pia ni njia yeye kujifunza kile unachofanya, kwa sababu mtu anajifunza sometimes lazima afanye kama wewe. Ehe. Ila kitu ambacho kinaniumaga zaidi kwenye kazi yangu ni nikifanya kitu afu nikakuta kimefanana na mtu. Yaani labda nimeshoot content fulani, nimeipost afu mtu anakuja ananiambia hii mbona kama ya fulani. Afu naenda nakuta kweli aisha ipost kama ile. Ai, ni hapo waga naumia sana. Kwanza waga nikishagundua tu nafuta hapo hapo.
Huwa unafuatilia comments za wanaokufuatilia kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu naona wakati mwingine huwa mnazikorabo hizo akaunti zenu. Huwa unasoma comments pale chini?
Comment ndio ni kitu cha muhimu sana kwa msanii yoyote.
Unapokutana na comments za kukatisha tamaa, unaona kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaandika bwana, labda umeimba au umefanya kitu, anakuambia bwana ni uvivu tu labda wa kutembeza karanga, uvivu tu wa kufanya hiki. Comments kama zile wewe ukikutana nazo huwa zinakukata au huwa unafanya nini?
Yaani unajua unapoamua kuwa msanii au kufanya kitu chako, kubali kukutana na kila aina ya changamoto.
Sahihi.
Kuna mtu tu yani hakuna mtu anaweza akapendwa na kila mtu. Hata Diamond anafanya vizuri lakini kuna watu bado wanamponda. Kina Alikiba anafanya vizuri, kuna watu bado wanawaponda. Kwa hiyo yani comment hizo zipo zinajenga, lakini kuna zingine zinakuwa ni za ukweli. Kwa hiyo unafanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi hatujakutana na comment mbaya.
Sawa, na rejea, tunamalizia malizia hapa Ndutu. Turudi kwenye kitu ambacho kilikutambulisha watu wakakufahamu kuwa wewe ni Ndutu. Nazungumzia hapa comedy. Kipindi cha nyuma kwenye miaka miwili iliyopita tuseme, comedy ilikuja kwa kasi na kuna baadhi ya watu ambao walikuja kutabiri wakasema kwamba ikiendelea hivi inaweza ikaipiku Bongo Flava. Kwa nini? Waliona namna ambavyo majukwaa makubwa Kama Cheka Tu, lakini pia kuna Watu Baki na majukwaa mengine yalikuwa yanasepa na kijiji, yani wanajaza kweli kweli. Nakumbuka kuna show ilifanyika hapa Leaders hapa. Ni show ambayo naweza nikasema ilileta mapinduzi makubwa sana hata kwenye fikra za watu kuhusu comedy. Ikabadilisha kabisa mtazamo. Lakini ghafla ile nguvu iliyokuwepo kwenye tasnia ya comedy, hii stand up comedy, ikawa ni kama imepotea shwa. Na mambo mengi sasa yanaanza kuibuka. Unadhani ni kwa nini watu wanasema kwamba stand up comedy ni kama imepoteza nguvu yake ilikuwa nayo before?
Nafikiri ni kwa sababu inaweza ikawa kwa sababu kitu alichokuwa anatumia kukitafsiri kama ndo the yani spotlight ya stand up comedy imestop kufanya kazi kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Yani perspective ya watu wengi ilikuwa stand up comedy ni Cheka Tu, lakini kumbe stand up comedy ipo, kuna Cheka Tu ni platform, yani ni mojawapo kati ya platform.
Mm. Mm. Mm.
Sema ni vile Cheka Tu imebebwa na watu ambao wana nguvu mitandaoni.
Mm.
Kwa kuanza kuona hawaioni sasa hivi ni almost kama mwezi wa 9 au wa 10 inaelekea mwaka hawajafanya. Kwa wanahisi imedrop.
Mm.
Lakini kimimi naona stand up bado inaendelea kufanya vizuri na inaendelea kufanya kila mwezi. Watu Baki wanafanya show, Punchline wanafanya show. Mwezi ulioisha Punchline wamefanya show 3 kwenye mwezi mmoja.
Mm.
Yaani wamefanya Kiswahili, wamefanya Kiingereza, wakafanya pamoja, wameenda wamefanya Kenya. Kwa hiyo bado inaendelea.
Lakini pia kuna hapa hapo tukibaki kwenye hilo jambo, kuna watu wanasema kwamba kwa sasa hivi ni kama hailipi, na ndio maana wasanii wengi wa stand up comedy au kwa Kiswahili wanasema ucheshi wima wamewekeza zaidi kufanya content.
Sasa yani wanaposema hailipi, mtu anazungumza hivyo, mwambie hailipi ukilinganisha na nini?
Mm.
Kwa sababu show moja ya comedy mtu ambaye analipwa kima cha chini, yani kima cha chini ni 300,000.
Mm. Mm.
Ambaye ameonewa amenyonywa ni 200,000 akiperform kwa dakika 5.
Mm.
Kwa hiyo ukisema hailipi, yani ndani ya mwezi ukiperform dakika 5 na 300,000. Ukisema hailipi unalinganisha na nini? Kwa sababu ukichukua mtu ambaye analipwa kwenye mshahara wa kawaida milioni kwa mwezi, piga hesabu ya dakika ngapi amefanya kazi kwenye huo mwezi.
Mm. Sawa.
Njoo linganishe na zile dakika 3 hadi 5 ambazo mtu ameperform jukwaani.
Mm.
Alafu tofautisha hiyo hela. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo stand up comedy ukizungumzia hailipi unailinganisha na nini? Kwa sababu hata huku mtandaoni mtu unaweza kupost miezi 4, 5 hadi mwaka hujapata tangazo hata moja.
Mm. Mm.
Si umeona?
Mm.
Kwa hiyo huku inalipa kulingana na mfumo wake. Stand up comedy itamlipa mchekeshaji endapo kama atakuwa na uwezo wa kufanya comedy yani comedy show zaidi ya 3 kwa mwezi. Mfano let's say mchekeshaji wa kawaida show moja amelipwa milioni, amelipwa 500,000 za platform.
Mm.
Ya show ile ya kuitwa kawaida, yani ile wewe umeandaa show yako umemwita mchekeshaji, hela ndogo utakayempa wa kumnyonya ni 700,000. Lakini kuanzia milioni kwenda.
Sawa.
Kwa hiyo inalipa, sema hailipi mara kwa mara.
Sawa sawa. Hivi yule dada yule anaitwa nani? Kinmeda na mtoto Genius Engineer.
Engineer.
Yule ni familia?
Ile ni familia, ile ni mke wangu, ile ni mtoto wangu.
Ni mke wako. Okay. Unaweza, watu wanasema kwamba usichanganye mapenzi na kazi. Yaani ni msemo ambao upo kwenye maisha yetu ya kila siku ya upambanaji. Wewe unawezaje kufanya kazi na mpenzi wako?
Sasa tukiwa kazini hatuchanganyi mapenzi na kazi.
Hamchanganyi mapenzi. Sasa mnawezaje kutokuchanganya mapenzi? Kwa sababu unajua bwana, mapenzi ni mapenzi, tuna hasa penzi likiwa jipya kuna tabu nyingi zinakuwepo pale. Mm.
Sasa kati ya kitu ambacho pia mimi namshukuru Mungu ni pia yule mwanamke alinipa mwanamke ambaye pia ni mwelewa.
Mm. Mm.
Alafu unajua kuna mtu unakuwa naye ni kama mpenzi na kuna mtu unakuwa naye ni mke.
Mm.
Na unaweza kuwa na mpenzi kama mke na mke kama mpenzi. Yule sasa ni mke kama mke.
Mm.
Mke kama mke siku zote yupo kwa ajili ya kuhakikisha familia inapata kile kitu kinachohitajika.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo ikifika muda wa kazi tukisema tuna shoot, kila mtu anamuona huyu ni mfanyakazi mwenzangu.
Mm.
Kitu kama ni cha kufoka tutafokeana, ukizingua utaambiwa ukweli mpaka kipatikane kitu kizuri, tunapata hela, tunaendesha maisha yetu.
Mm.
Alafu kingine na yeye amesomea sanaa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimesoma na degree ya Bachelor of Art in Film and Television Art na mimi the same.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo professionalism ipo kidogo, experience zipo kidogo ya hivyo.
Mm. Sawa sawa. Sasa engineer pale ni wanatushangaza sana yule mtoto. Zile huwa unazishuti vipi?
Zinashutiwa vile vile. Sema sasa ndo hapo umuhimu wa elimu.
Mm. Mm.
Chuo kuna kozi moja inaitwa Television for Children.
Mm.
Ile at least inakupa mwanga au mwongozo wa namna gani wa kudirect watoto kwa ajili ya vipindi vya television, lakini pia na content mbalimbali.
Mm.
Kwa kule nimeiba ujuzi kidogo, nikaongezea na kile Mungu alichonisaidia, lakini pia na mtoto mwenyewe unakuta ana talent hiyo.
Sawa. Mm.
Kwa sababu amezaliwa na wazazi ambao kidogo wana hivyo vielement.
Okay. Yeah, okay. Ungependa mtoto wako aje kufanya comedy kama wewe?
Natamani hivyo, ila sasa sijui kama yeye atapenda. Kwa sababu mimi nimeshamwambia Mungu, mimi nilipata kazi sana kumshawishi mzazi wangu kukubali hichi ninachokifanya.
Mm. Mm.
Sasa sitaki na mimi nije mwanangu atumie nguvu.
Mm.
Akisema anakuwa mwalimu, haya nitamfungulia shule ya madarasa hata matatu atimize ndoto yake pale. Ila akiwa mchekeshaji itakuwa vizuri zaidi kwa sababu tayari nimeshamtengenezea mashabiki wake.
Mm. Sawa, nakushukuru sana Ndutu na nakupa chance hapa kwa Watanzania ambao wanatufuatilia muda huu. Useme neno lolote kama utawaomba kuhusu sapoti ya msanii wako ya Danix pale, kama utaomba sapoti kwa ajili ya kazi zako, ni wewe, karibu.
Okay guys, kwa majina mimi naitwa Ndutu mmoja, NDUTTU_M1. Wengine wanaita Bishola Sinza, wengine wanaita Kaka Meneja, au sio? Mimi napenda sana mnatusupport, mnatufuatilia, nashukuru sana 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 sana. Mnavyoniangalia hapa ni TBC Digital. Naomba tuendelee kusapotiana jamani, mnisupport kama mlivyonipokea mimi, tusupport na hichi kipaji kwa sababu hichi kipaji kipo, kimekosa tu uwekezaji. Sisi tunawekeza tu nguvu ya kulike na kucomment kwenye nani yake, kumfollow, anaitwa Danix AJ. Tumfollow, tusikilize nyimbo zake, zinapatikana katika platform zote. Tunawaahidi, narudia tena, sisi tunaleta Grammy hapa Tanzania. Tusipoleta Grammy, mimi na msanii wangu Danix AJ, mtukamate, mtupeleke uwanja wa Taifa, mtuchape viboko. Kiingilio 1000 moja, alafu hicho kiingilio mnatupa.
Basi nakushukuru sana bwana mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya podcast yetu, na leo tulikuwa na Ndutu pamoja na Danix ambaye ni msanii wake. Tumezungumza mambo mbalimbali, mambo mengi kwelikweli. Kwanza kuhusu lebo ambao wameifungua, wameipa jina ya la Low Budget Music.
Low budget music.
Yes. Mpaka wakati mwingine tena, usisite pia kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa anwani ya TBC Online. Chao.